Au matatu, Baba Askofu. La kwanza, Mungu ametuleta kwenye nchi yetu ya Tanzania kama alivyowapeleka wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo hapa ndipo ardhi hii ndiyo mahali ambapo tunatakiwa tuishi, tumpende na tumtumikie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jukumu la kwanza nalowaomba, tuiombee sana nchi yetu. Na kwa nini tuiombee? Kwa sababu hatuna nyingine. Tukitoka hapa tukimaliza yale Mungu aliyotuitia, tunarudi kwake. Hivyo hivyo nchi aliyotupatia ndiyo nchi ambayo tuipende, tuiombee amani, tuiombee utulivu, ili shughuli zetu za kimaendeleo pamoja na kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu zifanyike kwa utulivu na kwa amani, kwa kufuata sheria na taratibu zote. Jambo la pili, kwenye kitabu cha Warumi Mwenyezi Mungu ametuagiza kabla ya mambo yote tuwaombee viongozi wetu. Nitumie fursa hii muomba Baba Askofu na waumini wote tumwombee rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumwombee hekima, tumwombee ulinzi na baraka, na Mwenyezi Mungu aendelee kumtumia kwa yale mazuri yote anayotufanyia wakazi wa Mbeya. Lakini hapo hapo tumwombee mkuu wetu wa mkoa Juma Zuberi Homera, watendaji wake wote ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja, kama wengine mmewaona hapa. Lakini pia tusisahau pia mheshimiwa mbunge wetu Dr. Ackson Tulia ambaye ni mbunge wa jimbo hili, lakini pia ndio spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote hawa tunafanya kazi kwa pamoja, tunafanya kazi ya Mungu katika nafasi mbalimbali, ikiwa ni kuwaletea maendeleo wananchi wetu katika utulivu na busara na hekima zinazotakiwa. Mwisho, mimi mniombee na mimi nawaombea, tuombeane. Jambo la pili, Baba Askofu, pamoja na mahubiri mazuri na malezi mazuri tunayopata ya kiimani ndani ya kanisa hili, lakini sisi tukawe mabalozi wazuri. Unyanyasaji wa kijinsia hautokei barabarani, unatokea kwenye familia zetu. Twende tukakemee, twende tukafichue, ili jamii yetu iwe salama, watoto wetu wawe salama, waweze kuishi maisha yale ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu kila siku. Hali kadhalika hapo hapo, mmomonyoko wa maadili ni mkubwa sana kwenye jamii zetu. Vijana wetu na watoto wako kwenye hali hatarishi. Hapo miaka ya nyuma tulikuwa tunaamini mtoto wa kike ndio yuko kwenye hali hatarishi. Sasa hivi dunia imebadilika, watoto wa kiume nao wako kwenye hali hatarishi. Hivyo tushirikiane pamoja na malezi mazuri tunayopata ibadani, twende tukawe mabalozi wazuri kwa kusimamia maadili ya watoto wetu, maadili katika familia zetu. Tatizo la usafi na mazingira ni tatizo linatukumba wote kwenye jamii tunakoishi. Baba Askofu, ukituangalia hapa kanisani wote tumependeza, ni wasafi, na inaashiria watu wa Mbeya ni watu wanaojipenda sana. Lakini mitaani kwetu sio kusafi, mazingira yanayozunguka nyumba zetu sio masafi, na hayo hatuwezi kusubiri halmashauri ije ifanye usafi kwenye eneo la nyumba yako. Hilo ni jukumu lako. Nitumie fursa hii kuwaomba wakazi wa Mbeya, twende tukafanye usafi kwenye maeneo yetu, twende tukapande miti. Baba Askofu, ifike mahali kila muumini aseme mimi kwangu kuna miti 20, mimi kwangu ni kusafi na nina miti kadhaa nimepanda, ili halmashauri inapopita kuzoa taka wakute kila maeneo ni masafi, mitaro inayozunguka ni misafi. Basi kwa namna hiyo Mbeya yetu itaendelea kuwa safi na salama. Kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anatufanyia mambo makubwa Mbeya hii, tumeona barabara nne sasa ndio inaenda kutatua changamoto ya barabara ambazo zimekuwa usumbufu mkubwa kwa wakazi wa jiji letu. Uongo kweli? Lakini pia Pia ameleta mradi wa maji. Maji tunajua yanakatika katika, Wachina wameshafika, mradi umeanza. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi hilo nalo linakuwa linabaki historia hapa Mbeya. Kwa maombi haya na kwa utekelezaji huo ni mapendo ya dhati kwa wakazi wa Mbeya.
Baba Mungu, namleta rais wetu wa nchi hii ya Tanzania, Mama Hassan, anayetuongoza, anayetuletea vitu tunavyoviona, kama alivyosema mkuu wetu. Tunaomba mlinde na maadui. Wengi hawapendi kile, lakini Mbeya tunainua mikono yetu yote kwamba mwanamke huyo aitwe mwanamke, si tunamwita rais wetu, mama yetu. Umbariki na kumsimamia katika shughuli zake zote. Ametukumbuka Mbeya, ametuletea barabara nne kwa nguvu, zilikuwa hazipitiki. Sasa tutakuwa na barabara nzuri, kuleta maji makubwa. Tuliambiwa muda mwingi kwamba mtapata maji yatafika mpaka Tunduma, tulikuwa kama tunaota, lakini yeye anayaleta sasa. Baba, usikose kumsimamia. Wewe ulisema adui yake atakuwa adui yako wewe. Roho wako wa uzima aende pamoja na yeye. Mkuu wetu wa wilaya amesali hapa kanisani kwako Mungu, sikujua, lakini wewe umeongea naye. Baba, ninamwombea mtu huyu asimame kimya Mbeya, adui yake atakuwa adui yako. Tena Bwana, ulichagua neno zuri, amchokozaye mtumishi wangu achokoza mboni ya jicho langu. Tunamweka na mkuu wa mkoa wake ambaye ni mkuu wa mkoa, naye katikati yako twaweka mikono yetu kwa imani. Na hiyo mkumbuke mkuu wetu wa mkoa, mkuu wa magereza, mkuu wa majeshi, watu wote.